Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Namtukuza Mungu wa madhabahu hii, namtukuza Roho Mtakatifu, natambua uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa, natambua nguvu zake, natambua huduma ya manabii ambayo Mungu tangu awali aliiweka kwa manabii ili awafikie watu kwa urahisi wale ambao walikuwa wanapinga nguvu za Yesu. Ni kwa ajili hiyo nimesimama mahali hapa kuthibitisha kwamba Mungu ni kweli anamtumia Nabii Sanga. Nimeyaona kwa macho yangu, na kwa sababu mimi ni rehema za Mungu, naomba nifafanue. Maisha yangu yote nimekuwa nikiishi kwa rehema za Mungu. Nina shuhuda mbali kadha wa kadha, lakini kwa sababu ya muda naomba tu niwaambie kwamba maisha yangu yanamhitaji Mungu zaidi ili Mungu aweze kunipeleka au kunifikishia vile viwango ambavyo Mungu alikusudia katika maisha yangu. Kwa mara ya kwanza nilipokuja mahali hapa, nafikiri nimekaa hapa kama mwaka mmoja na nusu. Siku ya kwanza nilipoenda shamba kule, nilijiungamanisha na ile eneo la kule. Nimefika tu pale, Roho Mtakatifu akaniambia sujudu. Kuna faida ya kusujudu mbele za Mungu. Nilipojiconnect nilianguka kifudifudi, nikamsujudia Mungu, sikujua ni kwa nini. Lakini cha kushangaza, baada ya pale Mungu akanipatia eneo la kiwanja mita 1300.
Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kwa baada ya pale unasema kwamba Mungu akakupatia kiwanja, si ndio?
Alinipatia kiwanja cha
Ilikuwaje kupata hicho kiwanja? Kwa kifupi tu.
ilimpendeza tu Mungu. Ilimpendeza tu Mungu, kwa sio kwamba sikuwa na nyumba, nilikuwa na nyumba, lakini Mungu aliyenileta katika madhabahu ya Yehova Wedi ambaye anamuinua Nabii Sanga. Sasa mimi niliposujudu mbele za Mungu aliye hai, sikuwa nimemsujudu Mungu ili anipe kiwanja, ilitokea tu Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Lakini baada ya pale nikashangaa Mungu akanipa kiwanja kikubwa mno.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Anasema mapenzi yako yatimizwe.
Na cha kushangaza, baada ya kama miezi miwili niweza kupata ile hati iliyoandikwa jina la rehema za Mungu. Kwa kuwa siku nikija wakati mwingine nitaileta.
Amen.
Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, kama anavyojenga kule kwa dadi ndivyo Roho wa Mungu anavyojenga nyumba yangu. Na sasa hivi Roho wa Mungu ameshaezeka hiyo nyumba, yani inajengwa kwa miujiza. Kusema ukweli ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, sio mimi.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno moja amesema, anasema kama babangu akiroho anavyojenga kule, anasema ndivyo ambavyo Mungu anajenga ni kwangu. Hiyo ni imani. Ni namna ambavyo yeye ameamini. Bwana Yesu asifiwe. The way you believe, Mungu anafanya kwenye eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Ushuhuda wa pili. Ninao watoto wawili. Binti yangu wa kwanza baada ya kumaliza masomo yake ya chuo alimwamini Mungu kwa ajili ya kazi, lakini kabla hajamwamini Mungu baada ya kazi ile aliamua kuingia kwenye masomo ya CPA ambaye anaendelea nayo sasa hivi. Namshukuru Mungu, kipindi cha COVID juzi aliweza kufanya masomo yake na kufaulu vizuri mtihani wa CPA. Amebakiza masomo mawili tu kumaliza ile CPA moja kwa moja. Na kabla hajamaliza hiyo CPA tayari Mungu akampatia ajira, lakini ajira ilitokana na dadi. Siku moja aliprophesize hapa kwamba I see my kids they are going to be sign and wonders, kwamba Mungu ameshawainua. I should not worry about their, yani kwamba wanaenda kufanya wapi kazi. Na ndivyo ilivyotokea binti yangu. Mungu akampenda, akamhakikishia, akampatia kazi kipindi cha COVID, ameshaajiriwa tayari, yuko Arusha.
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya.
Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Pray concerning the office, you woman.
Ombea ofisi yako mwanamke.
Because there are some women, they are fighting to you in the office.
Kuna baadhi ya wanawake wanapambana na wewe.
They say you unajifanya unajua kila kitu, unajifanya unajua kila kitu, na huyu anajua kila kitu. Wakati wewe always you are very active and to inspire others.
Wewe unajishughulisha sana na kuhamasisha wengine.
It's true, Daddy.
You are inspiring others.
Unawahamasisha wengine
It's true.
They should not be lazy.
ili wasiwe wavivu.
It's true, Daddy, because always I used to report early morning before around 6. I've already reported to my office. And I used to remain at the office, and I don't use my mobile in the office. On the same time, at the last hour, I remain to the office. I'm the one who remained until the end of the office hours.
That's why they say you think you know better, because most of the time you make things clear in the office.
Ndio anasema unajifanya unajua zaidi. Kwa sababu wakati wote unaweka vitu vizuri ofisini
It's true, Daddy.
And your boss is very proud with you.
na mkuu wako anajisikia fahari sana na wewe.
Most of us think that a lot of da, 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 but there are some things not okay.
Lakini kuna baadhi ya vitu haviko sawa, wanashindana na wewe.
They are fighting for you.
It's true, Daddy, because last week there is some of the women asked me, why on the time we make the conversation, any conversation, maybe they are speaking bad things to other one. I don't reply to them. I still quiet. So they said, why you don't want to join us while you make conversation regarding something? I say, it is well with me. It's my name. Always sometimes they used to call me, it is well with me, because I don't see the reason of joining them through the conversation, which is not good at all.
God will see you through. And He's on
Thank you, Daddy.
Mungu
your side.
I praise Jesus. Thank you, Daddy. Thank you, Holy Spirit.
God is on your side.
Mungu yuko upande wako.
God is on your side.
Mungu yuko upande wako.
God is on your side.
Thank you, Holy Spirit.
Mungu yuko upande wako.
I praise you, Holy Spirit. Thank you, Jesus.
Testimony continues.
Na ushuhuda wa tatu, wiki tatu kabla, dada aliniambia kwamba nina vita sana kazini, kwamba they are my friends, wanajifanya ni marafiki zangu mimi, lakini kuna maneno wanaongeaongea chini chini, yani wananipiga vita. Akasema but you should not worry, kwa sababu Mungu amesha intervene, kwamba kwa sababu una kibali kikubwa mbele ya bosi wako, kazi yako ni nzuri. Cha kushangaza, baada ya wiki moja, tuseme kama moja na nusu hivi, kazini, umri wangu mimi ni mzee aliyeshiba siku, lakini ukimpenda Mungu anaisha ujana wako, uzee wako unakuwa kijana kama tai. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wananipiga vita ili ile nafasi yangu mimi, aidha aje mdogo wao au watoto wao hivyo. Lakini Mungu kwa sababu ananipenda kulingana na neno la nabii alilosema kwamba it's over, nilipata badala ya kupata barua ya retirement, nikapata barua ya promotion, nyongeza ya mshahara.
Haleluya! Haleluya! Ongeza na mshahara, ehe, na nini tena?
Nikapata na nyongeza ya mshahara, nikapata na allowance, nikaweza kukumbatiana na bosi.
Amen.
Sasa
Balaki akamwambia Balaam, nimekuita unilaanie watu hawa. Badala yake umefanyaje? Umewabariki kabisa kabisa.
na kusema ukweli, siku hiyo nilifurahi mpaka bosi mwenyewe aliniambia, mwanangu Rehema, mbona umefurahi namna hii? Nikamwambia wewe hujui, yuko nabii ambaye anaona mambo, jambo ile alishaliona. Kuna watu walikuwa wananipiga vita, akasema ni sahihi, lakini walitaka nafasi yao, nafasi yangu mimi ichukuliwe na wale vijana, lakini Mungu amenipenda, ameniisha uzee wangu, nimekuwa kijana kama kazi. Na siri yangu nilipokuwa nikiingia kazini, nilikuwa nahakikisha naingia saa 12 kamili.
Haleluya!
Nikiingia ofisini lazima switch, labda niwashe tu zile data kwa ajili ya information za kazi. Alafu pamoja na kutokutumia simu kazini, nachelewa pia kuondoka. Sasa wenzangu wakawa wananiambia unajipendekeza, nikamwambia sijipendekezi, niko tofauti katika ulimwengu wa roho. Lazima niwe na nidhamu kulingana na Nabii Sanga alivyotufundisha.
Haleluya!
Kwa ajili hiyo namtukuza Mungu.
Haleluya!
Nataka kuwatia moyo vijana. Kwa kweli ukipata nafasi mahali popote, iwe shamba, iwe nyumbani, iwe mahali popote, weka nafasi yako vizuri, fanya kitu sambamba na Mungu anavyokuelekeza. Usitumie hii mambo ya kuchatichati yanayopotezieni muda. Wazee tutamiliki kazi zenu, na nyie wasomi mtabaki mnahangaika.
Haleluya! Asante sana rehema za Mungu. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Akasema ya Kaisari mpe. Unatakiwa kuwahi kazini, uwahi. Bwana Yesu asifiwe. Ya Kaisari mpe. Serikali inasemaje? Sheria za kazi zikoje? Tusitumie neema ya Mungu vibaya jamani. Sasa neema ya babangu Nabii Sanga iko juu yangu, hata nikichelewa kazini, huyu bosi anasemesha kila siku, ananipiga vita huyu. Kumbe unajipiga vita mwenyewe. Na Mungu hapendi pia, anasema kwamba hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, si ndio? Ile mamlaka iko juu yako imetoka kwa Mungu, ndio maana Mungu amekuweka kwenye nafasi pale.
Na kama nabii alivyosema kwamba anaona wale watu waliokuwa wananipiga vita wanakuja kuomba msamaha, watatu kati yao walikuja kuniambia tusamee. Kwa hiyo ninachosema ni kweli, nabii Profeti Sanga Mungu anamtumia katika viwango vile.
Makofi kwa Yesu.
Natamani Mungu akufungue macho yako ya roho. Mungu akufungue macho yako ya roho.
Amen.
Kile chochote nabii Sanga anachokuambia, yani ndivyo kilivyo. Nabii aliwahi kuniambia vitu kadha kwa kadha kuhusiana na maisha yangu, kuhusiana na watoto wangu, kuhusiana na kazi zangu. Hakuna kitu hata kimoja ambacho hakikutimia. Na mtukuza Mungu. Naomba leo Roho Mtakatifu ahusike, akufungue macho yako ya rohoni, yale ya rohoni original, uyaone yale yote Nabii Sanga anayokuambia. Na zaidi sana Huyu baba nabii wetu Nabii Sanga tumuombee.
Amen.
Amebeba neema ya Mungu kubwa sana.
Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi.
Natamani.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Naamini Roho Mtakatifu anaongea na sisi wakati huu. Asante sana mtumishi wa Mungu. Asante, Mungu akubariki sana. Cha msingi hakikisha kwamba you maintain your, tunza sana mahusiano yako na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.